Hiyo. Serikali imesema itaendeleza ushirikiano na taasisi za dini nchini kwa kuwa zimekuwa na mchango mkubwa katika kueneza maadili mema kwa vijana na kuongeza ushirikiano wa mataifa mbalimbali, lakini pia kuongeza wageni wanaofika nchini kwa ajili ya utalii. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa pongezi hizo katika mashindano ya tuzo ya 33 za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani zilizofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Tuendelee na jukumu la kuhakikisha kwamba maadili bora kuwa ni mali yetu, ni jukumu letu. Madhehebu ya dini yakiwa na mchango mkubwa yanaweza kulifanya taifa hili kuwa taifa endelevu lenye watu wenye maadili bora. Nitoe wito kwa viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kufundisha na kuimarisha elimu ya dini katika shule, vyuo na taasisi mbalimbali za utoaji wa elimu. Na hii itaendelea kutoa fursa kwa watoto wetu na vijana kupata elimu ya dini na kuandaa kwa watu wema.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipita katika uwanja wa Taifa na kutoa salamu kwa wananchi waliohudhuria mashindano hayo.
Kwa hiyo kuja kwangu hapa mimi ni kusalimia, lakini pia nimevutwa na kauli mbiu ya mashindano haya kwamba Qur'ani ni amani. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Qur'ani itakayosomwa hapa na watoto na wakubwa kutoka mataifa mbalimbali yawe dawa yetu Tanzania. Idumishe amani ya Tanzania, idumishe upendo na mshikamano miongoni mwetu.
Rais wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'an Tanzania Sheikh Othman Kaporo pamoja na waziri wa mambo ya dini wa Saudia wamesema kuwa Qur'ani inayofundishwa kwa vijana wadogo inakwenda kuwajengea misingi bora ya maadili na kuishi katika mazingira ya hofu ya Mungu.
Lakini ulimwengu huu umekosa akhlaki na maadili yaliyokuwa mema. Haya yote tunayoyafanya sisi ni kuwaomba ndugu zanguni katika imani, tuihamishe tabia ya Qur'ani hii tunayoipenda katika matendo yetu na matendo ya watoto wetu. Hakuna kinga iliyokuwa nzuri ya kupata maisha mazuri hapa duniani mpaka kesho akhera tupate pepo ya Mwenyezi Mungu ila kuichukua Qur'ani na kuifanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku.
إن اجتماعنا اليوم في حفل تكريم الفائزين بالمسابقة الدولية لجائزة تنزانيا لحفظ القرآن الذي تنظمه وتدعمه وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد.
Katika mashindano hayo, kijana Mohamed Amin Yasin kutoka nchini Marekani mwenye umri wa miaka 20 aliibuka mshindi wa kwanza na kujinyakulia kitita cha dola 6,000, huku Mohamed Yasin, kijana mwenye umri wa miaka 13 kutoka nchini Algeria, pia aliibuka mshindi wa kwanza kwa waliohifadhi juzuu 30 kwa vijana chini ya umri wa miaka 15 na kujipatia kiasi cha dola 6,000. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.